Amen.
Tufungue Nyimbo za Wokovu namba ile ya 10. Namba 10 katika Nyimbo za Wokovu. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa, ilitoka msalabani. Bwana Yesu Golgotha.
Aliyekusanya kundi la watu mamilioni kutoka Misri. Mtu mmoja aitwaye Musa uliingia ndani yake ukaenda kukusanya zaidi ya watu milioni.
Amen, amen.
Ishara za ajabu zikatendeka,
Amen, amen.
na walipofika njiani hata vazi lao halikuchakaa wala viatu havikumalizika, na hapakuwepo hata na famesi moja pale jangwani kwa ajili ya kuhudumia vidonge.
Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu, ulikuwa mponyaji, ulikuwa El Shaddai pale ukahudumia chakula.
Amen. Amen, amen.
Tena Bwana, wewe ulihudumia na maji. Mkono wako haukuwapungukia Mwokozi. Hata pale ulipokuwa baharini katika mtumbwi na yule mzee Petro na yule ambaye alikuwa mdogo kwa wote Yohana, hata bahari ilichafuka kiasi gani, bado jeshi la mbinguni liligombania watu wako.
Amen.
Safari za angani, Mungu unawatunza walio wako. Safari za jangwani umeonekana. Safari za baharini umeonekana. Na leo ni safari ya neno. Oh, asante Yesu.
Amen.
Leo ni safari ya neno.
Amen. Amen.
Ulilosema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwetu. Tena neno la Mungu na liamue mioyoni mwetu. Safari yetu ni ngumu Bwana, ambayo ulisema watu wa zamani waliambiwa usizini, bali ninyi nawaambieni, amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni. Ni magumu Bwana Yesu. Ni mara ngapi tumetumbukiza macho kumtazama malaya, ambayo Ayubu alisema nimefanya agano na Mungu. Je, macho yangu yatamtazamaje tena msichana? Ni dhambi ngapi tumekutenda Bwana, ikiwa tumejichungulia mioyoni, endapo tumerudisha haya macho yakachungulia mioyoni mwetu, ni mara ngapi, ni mizigo mingapi ambayo tumetumbukiza? Oh Mungu, hayo mawazo usiseme. Ndiyo maana tuko hapa ili tubadilishwe, tuko hapa ili tuchongwe, tuko hapa Baba ili utuvike tabia ambazo zimetushinda, tumezileta kwako, ambaye Bwana ulibadilisha Mkristo wa zamani, ulimsamehe Paulo, ulisamehe na Petro.
Amen. Amen. Amen.
Tusamehe Baba, tunaamini umetusamehe, tunaamini utatusamehe, tunaamini Baba uko na sisi, ambaye Yohana siku moja alikuona akaambia mitume, tazameni mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amen. Amen.
Si aliyechukua, si atakayechukua, achukuaye daima.
Amen. Amen.
Uko daima unachukua chukua, angalau tumezileta Baba uliyeleta, ambaye ulisema tulete mizigo, nawe utatupa pumziko.
Amen.
Tuko na mizigo asubuhi ya leo Bwana,
Amen.
Ndio.
mizigo ya ndoa kuchanganyikiwa.
Amen.
E Mungu, tuongeze upendo wa ndoa, ongeza na mafuta ya uaminifu. Uaminifu umetutoka.
Oh.
Oh Yesu. Na watoto wetu Baba, fukuza pepo za kuchanganyikiwa na Laodikia.
Amen. Amen. Amen.
Shetani amepuliza magonjwa mengi ya rohoni, hayana vipimo, kipimo ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Karibu Yesu, tunakupenda, tunahitaji tukuishie Bwana. Tusiishi kwa ajili ya miili ambayo siku moja itarudishwa ardhini.
Amen.
Baba, tujalie kuwa na maisha ya neno Mungu.
Amen.
Amen.
Asema nabii hata lituchune ngozi, tukubali kuingia, hatuna hata kiungo kimoja.
Amen.
E Mungu, bariki ndugu na dada.
Amen. Amen.
Tumekuja kwa ushirika na Roho Mtakatifu. Ukumbuke na wenye mateso ya magonjwa Bwana, na wenye maumivu mbalimbali, Yesu washughulikie. Neno la wakati ambalo litakalonenwa tena masikioni mwetu.
Amen.
Weka mtafasiri mwema, Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Bariki, ongeza mafuta mchana wa leo wa neema zaidi na zaidi, kwa jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo, amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Kuna karatasi ya shukurani hapa.
Shukurani, pakiwa na muda nataka kumwimbia Mungu wangu. Ni mimi ndugu Wilson. Bwana abariki sana.
Amen.
Tutamkaribisha ndugu yetu Wilson ili aweze kushukuru Mungu. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tushukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi shukurani yangu ni kwa sababu Mungu amemponya dada Rene.
Amen.
Tuliomba Mungu, Mungu akasikia. Tutaimba wimbo nasema, Bwana amenipa silaha yangu niende napigana vita. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana vita. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana vita. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana. Bwana amenipa silaha yangu niende. Bwana amenipa silaha yangu niende napigana. Bwana amenipa silaha.
Basi tutakwenda na korasi inayosema tumeahidiwa ufalme mwema.
Amen.
Na wahusika watazungusha kapu la matoleo katika uimbaji huu wa tumeahidiwa ufalme mwema. Tumeahidiwa ufalme
Mwema,
tumeahidiwa ufalme
Lako ni jina lenye hekima zaidi, ni jina ambalo Bwana ni takatifu zaidi, kwa sababu hakuna mtakatifu kama wewe Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Na tunasema asante Bwana Yesu kwa kuwa umetupa tena mwanga katika asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Kuna wengi walitamani kuona huo, lakini kwa sasa wamegeuza majina.
Mm.
Mm.
Sisi sio bora kuliko wao, lakini ni kwa neema yako tu Mfalme, ndio maana tumekwenda kuwa mahali hapa.
Eh, eh. Ndiyo.
Na kuwa kwetu hapa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuja kukuabudu wewe.
Mm.
Mm.
Tunasema waabudu halisi ni lazima kuabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Na kweli si kitu kingine, kweli ni huu ufunuo ambao ulitoa katika siku hizi za mwisho, ya
Mm.
Amen.
kwamba wewe mwenyewe ndo Mungu ambao ni Yesu Kristo. Wengine wanasema ya kwamba kuna wa Mungu wawili watatu, lakini ni Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Huo ni ufunuo ambao Mungu umetupa sisi kuwa mahali hapa.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Ubatizo katika jina la Yesu Kristo ndio wa kweli Baba, lakini wengine wanajichanganya katika Biblia na kuona ile ahadi, lakini hawaoni ya kwamba wewe uliambia wanafunzi kwamba waende kwanza wakasubirie ile
Mm. Mm.
Amen.
nguvu ili waanze sasa kutangaza Injili.
Amen.
Basi Mungu tunasema asante kwa sababu umekwenda kufunua neno hili kwa wale ambao hawajui chochote, watu
Mm.
Mm.
ambao wasomi, watu ambao hawajulikani. Basi Mwenyezi Mungu nasema asante kwa hilo.
Mm.
Basi tunaendelea kukabidhi sadaka hii mikononi mwako. Bariki wote ambao wamekwenda kunyoosha. Bariki hata wengine Mungu ambao hawakupata nafasi kwa kunyoosha katika siku ya leo,
Amen. Amen.
Mm.
Amen.
ili tupate kujua ya kwamba Baba kutoa ni neno lako.
Amen. Amen.
Basi na neno tunalikabidhi mikononi mwako. Uendelee Bwana kumuonekania mtumishi wako mahali alipo,
Mm.
Amen.
ili apate kutoa neno kabisa ambalo Mungu litakwenda kusaga dhambi ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Amen.
Bariki nyimbo ambazo zinakwenda kusalia, na bariki ambao wala hawakupata nafasi ya kuwa mahali hapa, upate kuwa pamoja nao mahali walipo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
Utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana abariki sana.
Amen.
Ndiyo, ni muda wa kukaribisha neno, na hivyo tutafungua wokovu 181, wimbo unaosema tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Amen. Wahusika watakuwa tayari kukaribisha neno. Tutazame kule mbele, asubuhi tuamini, tuamini Yesu atafanya daima, kufukuza mashetani, tutashinda, tutashinda, tukiomba.
Eh.
maana wanakuwa wamefungwa
Amen.
na minyororo ile ya shetani.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndugu yetu Jean yuko na msiba, nafikiri walituma sauti kwenye grupu ya kusanyiko.
Awesome.
Kwa hiyo nilifika pale jana jioni, yuko pale amempoteza binti yake mkubwa, aliacha kama watoto watano. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ila hakuweka msiba, lakini tunaweza fika pale kwa ajili ya kufariji ndugu yetu. Haleluya.
Amen.
Mungu azidi kumtia nguvu katika kipindi kigumu hiki anakokipitia.
Kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naona ndugu yetu David amerudia.
Amen.
Karibu tena ndugu.
Amen.
Amen.
Aliniambia alikuwa anaenda kwenye harusi ya madhehebu
Madhehebu ndio.
yenye aliona kule mpaka hamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nasikia ndombolo zinapigwa kwa sherehe za Wakristo.
Ni hatari.
Watu wamefikia mbali sana.
Mhm.
Ni mafundisho yao kwamba Ukristo unakuwa kumoyo kumoyo, sasa nafikiri havina kazi, imesha expire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani, nguvu za shetani zimeshindwa, sifiwe Mungu. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Imba damu ya Yesu, Nguvu za shetani zimeshindwa. Nguvu za shetani zimeshindwa. Nguvu za shetani zimeshindwa. Ni kwa damu Baba Mtakatifu, Mungu wetu,
Amen.
namweka dada Godo mikononi mwako katika asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Yuko huko Kongo akisumbuliwa na mwili, sikia kifua kikisumbua sana na mifupa,
Amen.
Mm.
Mm.
na katika mwili wake anasikia haiko vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Katika asubuhi ya leo namkabidhi kwako Bwana, wewe uliye Mungu mponyaji wetu, ambaye tunakuwaka tunakusifia wewe kwa sababu wewe unafanyika makubwa, unafanyika kile ambacho wanadamu wameshindwa, na unajitokeza kama Mungu.
Amen. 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 Mm. Mm. Mm.
Baba, umkumbuke hiyo dada, kwa kweli anasumbuka.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Katika jina la Yesu Kristo nafukuza hizo pepo ambazo zinamzuru kwa sasa, apate kufunguka kabisa, apate kufika kusanyikoni kwako akakuchezee tena, sababu utakuwa Mungu kabisa ambaye umeweza kumsaidia.
Amen, amen. Ndiyo. Mm. Amen.
Ni wadada wazuri waliotangulia katika ujumbe
Mm.
Mm.
ambao wanakupenda wewe katika mioyo yao yote, wamejitaabisha sana kwa ajili ya hili.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Baba, umkumbuke, msaidie, ponye, msikilie huruma katika mazingira yote yanayopitia.
Amen. Ndiyo.
Mm.
Fariji na ndugu yetu ambaye amefisha mtoto,
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Baba yuko katika hali ngumu sana.
Ndiyo.
Amen.
Wewe ndio wa kuweza kumsaidia na kumfariji Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Sisi hatuwezi tukafanya chochote, lakini kutuliza machozi yake ni wewe.
Mm.
Amen.
Mungu mkumbuke, nakumbuke ibada yetu ya leo.
Mm. Ndio.
Nakumbuka na hiyo ndugu aliyepoteza funguo za gari.
Mm.
Katika jina la Yesu, Mungu aweze kuziona.
Mm.
Mm.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu wake
Mm.
Amen.
ambaye Yesu Kristo, hata shetani anaweza kaiba gari,
Mm.
Mm.
lakini hiyo gari inaweza kaonekana.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Ilitendeka hapo Indiana, gari kalokotewa hapa Kentucky, sababu ulisema kwenye gari iko na gari ikaonekana.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Amen.
Baba, uzidi kuonyesha hizo funguo kwenye zimekwenda, ili mtoto wako aweze kushukuru na kufurahi.
Mm. Mm.
Bariki ibada yote asubuhi, tuhurumie kwa madhaifu ambayo tumekuja nayo.
Amen.
Baba, na ututie nguvu hata kwa kazi tunazifanya, sababu isema asiyefanya kazi na sikule.
Mm. Mm.
Mara nyingi tunakwenda huko kazini tukiwa tumechoka sana,
Ndio.
Amen. Amen.
lakini Mungu tunahitaji tu nguvu kwako wewe kusaidia,
Mm.
Amen.
kwa sababu hizi nyumba tunamuishi zinaomba kulipia.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Baba, utukumbuke na ubariki wote wanaofanya kazi, na waze kuwapatia nguvu za kutumikia wewe na kufanya kazi zako katika shughuli zao zote za maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Bariki kila ndugu na dada aliyefika hapa, wabariki na neno la mchana katika jina la Yesu, amen.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Damu, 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 damu Hiyo damu, oh, ya damu, oh, ya. Amen. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
We're going to stand up for reading of the word.
Tasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza,
We're going to read on First John.
Yohana wa kwanza,
First John.
samahani, Yohana wa pili,
Second John.
Yohana wa pili
Second John.
sura ya 5,
Chapter 5.
haleluya,
Amen.
mstari wa 17 hadi wa 19.
Ni Yohana wa kwanza.
Yohana wa pili anasema.
Yohana wa pili nilibadilisha pale. Yohana wa pili, andika Mkifaransa zamani.
Hakuna chapter ya tano kwa Yohana.
Kuna sura moja tu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Waraka wa pili wa Yohana. Oh, okay. Unajua Biblia na vya juu na vya chini.
Mm.
Yaani ni Yohana wa kwanza pale
Mm.
First John,
sura yake ya 5.
verse oh, chapter 5.
Yohana wa kwanza
First John
5:17 hadi 19.
Mm.
5, 17 to 19.
Kila lisilo la haki ni dhambi,
All unrighteousness is sin,
Mm.
na dhambi iko isiyo ya mauti.
and there is a sin no unto death.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
We know that whosoever is born of God sinneth not.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Amen.
But he that is born begotten of God keepeth himself, and the wicked one toucheth him not.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu,
And we know that we are of God,
na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
and the whole world lieth in weakness.
Amen.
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 Andika roho nene mkononi Bwana, ubariki, ujaze mafuta ya Roho katika jina la Yesu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimejaribu kurejelea mikrofoni yangu.
Ndio. Naona ina
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Leo tutakuwa na ujumbe
Today we're going to have the message
kuhusu Ukristo wa Wazungu.
about white Christianity.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukristo wa Wazungu.
White Christianity.
Amen.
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 Jumapili tulikuwa na ujumbe
Last Sunday we had a message
kile kenye wanawake walitoa katika taratibu za ndoa, ni kwamba wanawake hawataki tena kuwa chini ya utiifu wa wanaume.
that was taken up with women in normal marriage. So that show that all women, they don't want to be under the order of men.
Walishapata uhuru wao, wanapenda kujiongoza jinsi wanavyotaka.
When they got free, they want to lead themselves the way they want.
Na neno la Mungu linasema wanapaswa kukaa katika kutii.
And the word of God said they have to stay in order.
Na Biblia inasema mwanamke asiyetii bwana yake, yaani hata anaweza kucheza, hata anaweza kufanya vyote vyenyewe vinawezekana, ni mpagani.
And the prophet said, if a woman don't obey her husband, whatever he can do, whatever she can do, he's still pagan.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke anapaswa kutii mume wake, hata ni mlevi, hata ni mfupi, hata ni kawindi.
Woman must obey her husband, even his short, is a drunkard.
Haleluya.
Amen.
Kwa Sababu mmeunganika kuwa kitu kimoja.
Because you are joined to be one thing.
Mume na mke wanapooana, Biblia inasema hawako wawili tena, wanakuwa mwili mmoja.
Man, husband and wife, when they marry, the Bible said they are not two, they are one flesh.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema ni kujaribu kuiga Wakristo wa zamani walivyokuwa wanaishi, kama vile akina Sara na watakatifu wengine wa wanawake ambao walikuwa na maisha mazuri.
And the Bible said it's trying to be the same thing as the old Christian they have been living. Like Sarah and other saints, those women, they had a good life.
Nafikiri Mungu alitubariki sana kwa huo.
I think God blessed them a lot for that.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sasa leo tuna ujumbe Ukristo wa Wazungu.
Now we have message of white Christianity.
Nafikiri tuko na neema kubwa ya kwamba tuko kwenyewe huku ndo kwa wazungu.
I think we have grace that we are on the page. They are white people there.
Kokote kwenye uko napita, nafikiri unakumbana kumbana na wazungu.
Wherever you pass, so I think you meet with some of white people.
Kule kwetu kuona mzungu ungejiuliza, huyu ni mzungu wa UN, huyu mzungu anatoka wapi?
There, to see white man, so that white man from you, where is he come from?
Si vile? Ilikuwa kitu kigeni sana.
That was stranger thing.
Haleluya!
Amen.
Lakini huku wazungu ndio majirani, wazungu ndio tunaongea nao, nafikiri ndio hivyo.
But here, so white people, they are neighbor, we talk with them. I think is that.
Watoto si tunasoma na wazungu, na wazungu ndio wengi kimasomo.
So I think children, they go to school and talk with white people, and they are a lot more than black people.
Haleluya!
Amen.
Ulimwengu tunamoishi kuanzia Ulaya, Afrika kule kwetu, huku Marekani, kule China, kote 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 unatawaliwa na shetani.
This world you are living in, since Europe, in Africa, here in US, in China, wherever, it's
Maana huu mfumo ambao uko wako ni wa shetani, na ndio maana lazima huu ubomoke ili Mungu alete mfumo wake.
but the system is for devil system. So this must be destroyed for God to bring his own system.
Lakini huu unaoongoza leo ni mfumo wa shetani.
So the one is leading today, it's system of devil.
Ndio maana unaona wanawake wanaoana, ndio maana unaona mambo yako hivi, kwa sababu mfumo unaoongoza dunia ni wa shetani.
For that you see women, they are married. So that's why things are like that. Because the system which is leading the world is devil system.
Sasa huo mfumo wa shetani ndio kwenye sie tunaishi.
Now, that devil system is there we are living in.
Watoto wa Mungu wako humo, tuko duniani, uwe Afrika uwe huku, uko wapi, uko duniani.
Our children of God, they see there. We are in the world. Wherever you are, you are in Africa, you are here, we still in the world.
Mfumo wa shetani uko sehemu zote, licha ule mfumo uko tofauti kulingana na maeneo.
The system of devil is everywhere. So even their system is different according to the area, but right here is so terrible.
Huku ni hatari sana. Tulivyokuwa tunatamani kuya huku, wakati mmoja nikaenda Iroshingo, Bafrika akasema, "Hey friend, nyinyi mnapenda kwenda Ulaya."
But when we desire to come here, one day I went to Arashingo. Brothers say, you want to go to you want to go to US?
Haleluya!
Amen.
Kule Ulaya kabisa wazungu washakaanguka.
So there in US, all the white people, they are beautiful there.
Kwa kweli ilikuwa ni kitu kinatutia woga kwamba tukifika huku sio tutaanguka,
That was right, make us afraid. So when we get here, all of us will be falling.
si vile?
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu tulikuwa na habari za huku kwamba huku ndo Ukristo hakuna, watu wameshakuwa katika ulimwengu ndo huku.
Because we are news from here. So here there is no Christianity. So people, they are in the world. Here is.
Mpaka baba mmoja akaniambiaka, unasemaka nyiwa bibi yenu wavalaki mapantalo amvio awaipandaki bila kuvala pantalo, nitaona bibi yako atapanda hayo kwa mvio.
So one man told me, he said, your wife, they don't wear pants. So the airplane, they don't wife. So I will see how your wife will run on the plane.
Nikasema kama ni kupanda mvio, bibi yangu mpaka vale pantalo, Mungu nitafanya haya hapa.
So if they run the plane, my wife, she must wear pants. Oh God, what should I do?
Mawazo kawa mengi jinsi bibi yangu atakayopanda mvio bila kuvala pantalo.
So I was thinking, how my wife gonna go to the plane without pants.
Nafikiri wenyewe walikuwa wanawaambia vile hawezi kuvala pantalo amvio bila kuvala koti.
So I think they told you the same thing. You can't go to the aeroplane without wearing jacket.
Wewe mwambio mnakuwa baridi ya mingi, lazima uvale si vile.
Oh, in the aeroplane there's too much cold, you have to wear jacket.
Yeah.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo tulikuya huku na wasiwasi kwamba tukifika tutapotea, tukifika huku mambo yatakuwa barabara.
So we came here with nervous. So when we will be lost, so things will be like whatever.
Lakini nawaambia hivi, kama ulitoka Afrika unakomala, utafika huku unakomala.
But I'm telling you, when you came in Africa, you are hard. You're going to be hard even here. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
The Bible said, you know, everyone is born with God is not making sin.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
But the one who's born by God is keep himself.
Tuko Marekani, kuna dhambi za mingi, lakini tuko hapo.
We are in US, there are a lot of sins, but we are there.
Haleluya.
Amen.
Hatuongelei hapo hivi.
So we are talking about it.
Si ndio Marekani kuna ingine, labda kuna ingine juu, labda tuko juu, tuko Bowling Green.
This US, maybe there is another US. Maybe it's in Bowling.
Si na sisi tuko Marekani hivi.
Then we are in US.
Hatuko ndani hivi.
Are we not in?
Haleluya.
Amen.
Yeyote aliyezaliwa na Mungu hafanyaki dhambi, bali anajilinda.
Whoever was born by God is not making sin, but is keeping himself.
Yeye yuko na neno linamwongoza cha kufanya.
He has the word, what's leading him and what to do.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kujilinda.
Mm.
Wala yule mwovu hamgusi.
Even the devil cannot touch him.
19.
19.
Twajua
And we know
ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
that we are of God. And the whole world life lay in wickedness.
Tunajua vile kwamba sisi tuko watoto ya Mungu
Amen.
So we know that we are children
Amen.
na hii dunia tunamoishi tunajua kwamba inatawaliwa na shetani,
of God. And this world we are living in, we know is controlled by devil.
Amen. Kabisa.
lakini tumo.
But we are there.
Na Yesu alisema, Baba, siwaombe uwatoe,
And Jesus said, God, Father, I don't pray to take them
Mm.
bali walinde na yule mwovu.
out, but keep them with the devil.
Amen. Kabisa kabisa.
Amen.
Haleluya. Tutazala, tutazala,
We will bear children.
Amen.
watazaliwa, watazaliwa.
They will bear children.
Tuko hapa sisi wote.
We still there, all of us.
Kabisa kabisa.
Tuleana,
We still there.
Kabisa kabisa. Amen.
tuleana. Huku si ndio kwao na shetani,
We still there.
Mm.
si ndio huku?
If they are devil live,
Mm.
Tuko hapa.
we are there.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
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 Jesus.
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hata mazingira yanachafuka kiasi gani, kwa sababu Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuzidi mwenyewe kwa hii dunia.
So whosoever was born of God is not making sin. Whatever the situation is, for the Bible says, who is inside you is great. Is great for that who is in the world.
Amen.
Ndio
Amen.
Amen.
maana inaishia pale.
That's all.
Amen.
Roho Mtakatifu ndani yetu ni zaidi ya yote hivi.
The Holy Ghost inside you is over everything.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu?
What will separate me with the love of God?
Ni njala, ni wanamke, hiyo yote hamuna,
Death and woman. All that's no.
Hakuna.
hakuna.
No.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kweli.
Wazungu walitoka huku wakaenda Ulaya, wamisionari kwenda kuhubiri.
The white people, they went to Europe, missionary.
Wakati mzungu anafika kule, mlikuwa mnapokea hayo kule kwa Methodisti, wakati mkiungana mutazaka Ulaya ni huko cha ubiri.
So when the white people get there, what have you been? Have you been received there? So they come to preach.
Kila mtu alitaka kwenda kwa sababu alijua mzungu kutoka Ulaya ana ule moto,
Everybody should go. Because they know that one man from Europe, he has that fire.
si vile
Amen.
Amen.
walienda kule na wake zao wamisionari na magari zao wahubiri, wakapeleka na shule za teolojia, wakafungua na vituo.
So they go there with their wives, the missionary, and their vehicles to preach. And take out theology schools and they open schools.
Tulivyokuja huku tukawaona uchi.
When we get here, so we saw that they're naked.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Oh, wale waliokuwa wanapeleka injili ndio hawa.
Although they go to preach the gospel this,
Oh la la, wanavuta masigara ajabu.
so they smoke cigarette.
Niko na rafiki yangu anaitwa Jim, alikuwa anatumikia kuwengi, anaambia alikuwa anaenda kuhubiri kama Zimbabwe kama wapi.
I have my friend named Jim, so he told me they went to preach in Zimbabwe.
Akasema wewe Jim, uenda ulikuwa
You Jim, you want to preach?
Bugoro ajabu mkinywa.
You got drug.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Bugoro unachana mfuko, mfuko yake iko kama iko na kopo,
Drug. You see in the pocket. So you thought maybe you got a small
Oh, yes.
unaona kuna mviringo nyuma yake.
cup, a small cup in
Mm.
Bugoro
the pocket. That's all drugs.
wa misionari.
Missionary.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Fika huko na bana makapitula, makanisa yao yako désordonné.
So to come here, they wear short. The whole church, the whole disorder.
Sasa hao ndio walitoka huko eti wanapeleka injili Afrika.
So all them, they get out here and take the gospel in Africa.
Wao wanawakataza vrema.
They have to stop them.
Baba ache kwanza, siwaache kwanza huko.
So what they can start here.
Haleluya.
Amen.
Hivi nyewe mnaona Ukristo
So do you see Christianity here?
ya wazungu?
Or the white people?
Hakuna.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Fika huku hawana hata upendo,
Get in here. They don't even have love.
ni wanafiki wa kutupa.
Amen.
Hypocrisy.
Kabisa.
Frere alikuwa rafiki yake wa mzungu.
So brother had a white man friend.
Wewe utakuwa rafiki yako mwenyewe hawezi enda kwake,
So how can you be friend and they don't even come to your house?
na rafiki yako hawezi ingia mwako mnyumba.
He can't even come to your house.
Iko naogopa, huyu ni mrafiki huyu.
They are scared. Is this friendship?
Bangapi iko na marafiki wa wazungu? Si uko nao.
How many have white people friends?
Basi nyie watoto nyie, sema hawa watu wazima.
Maybe you kids. So I'm talking about the adults.
Naona mngali nao nyie.
You still have them.
Haleluya. Nakwambia
I'm telling you.
vinaishiaishia huku nje huku.
It's just only there outside.
Sivyo ndugu Toto? Vinaishiaishia huku.
Just only outside.
Mtende kwa rafiki yako, mtachangia naye mimi hata mkaribisha.
You can go to your friend and even welcome you.
Yaani ni kama urafiki, ni kama pusi na panya.
It's like a cat and mouse.
Haleluya.
Amen.
Tuko nao kule kukazi.
We have them at work.
Ukimfanya kidogo tu
When you do just only small thing,
anakuwa kwa ofisi kule.
so you're going to be to the office.
Sisi tu tunaongea tu, iko kuongea tu hapa inakuwa kesi gani?
We are been talking, so how matter?
Mmoja anamwambia mwenzake, hivi kisi unasimama hapo utasikia baridi.
So there's some telephone. When you stand up here, you're going to feel cold.
Akamgusa kumwili, kumbe upande hapa, panda wewe kiti, mimi nitakala hapa.
Just only touch him a little bit. So that you can sit over there and I will stay here.
Anamwambia mbaya vipi?
Say, is that bird?
Alimzunguruka akampeleka kubiru.
Just go turn over and report to the HR.
HR kule. Anaitwa kule.
He had been calling.
Kuna mtu uligusa.
There's somebody you touched?
Ile naoma mtu.
Did I touch somebody?
Kumbuka mzuri.
So just remember.
Ale mtu nisimorote wewe chumbe mimi wewe.
There was somebody, I was showing him the chair.
Tangu leo usinagusa watu.
So from now, don't touch people.
Nikamwambia mama, mama, habari wangu mama tu.
Say, don't touch people ever.
Haleluya.
Amen.
Na hao ndio Wakristo hao.
And they are Christians.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na huku hata Wakatolika banashangala na Wakatolika ya huku.
And even the Catholics, they are excited from Catholic from here.
Na Wakatolika biko wanashangaa, hii bado wanaenda na imbwa makanisa na makaleso Mkatolika yao.
Even the Catholics, they say, eh? So they keep taking dogs and underwear to the church.
Hii hata tukiwa Katolika bono tatuna holela hano bino.
So even we are Catholic, this is too much. This is too much. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Ule mama wa mzungu anaona mwenzake mama mzungu pale, zile laini zetu pale.
There is two women, one white, the mirror, they're all Catholics.
Wote Wakatolika pale. Wewe uliona kule kwetu ya vile.
Do you see that in Africa?
Kule Mkatolika alikuwa fanya kioti mwanamke wa pili.
So there, when you get on the second wife, they get
Bana mtoa, hawezi kumonika vile.
Amen.
you out.
Kando huko.
Is that they're doing here?
Acha mpaka mwanamke aoe mwingine mwanamke.
So until a woman, we marry another woman.
Na mwanaume mwenyewe aoe mwanamke wa pili.
And a man marry not the second wife.
Nani iko hata afadhali pale?
Who is the most, like, who is enough, like little bit good?
Haleluya.
Amen.
Mwende kuwatembelea siku moja.
Go visit them one day.
Hautarudia iko mara mbili.
You can't go back twice.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wao wanachukua Ukristo kwamba kwa sababu yeye iko Mkatolika, iko Holiness, ndio Ukristo.
They are taking Christianity for that because it's Catholic, his holiness. That's not Christianity.
Hii haiko ndio Ukristo.
That's not Christianity.
Hawajiungaki na Ukristo.
You can't join Christian.
Na mimi nasema Ukristo wanakuwa wanazaliwa
The Bible says Christian, you must be born in.
bako na Ukristo ya jina.
They have just only name of Christianity.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Hebu tuende na Ukristo wa wazungu.
Let's go with Christianity of white people.
Katika ujumbe
In the message,
unaitwa Je, maisha yako yanastahili Injili?
is your life worthy of gospel?
Karatasi ya 28
Page 88,
na paragrafu ya 138
paragraph
hadi 142.
138 to 142.
28, 130.
Na 8 kwa 142, neno la Mungu linasema, Wakristo lo, hamna budi kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu.
Christians, oh, you must have a personal relationship with God.
Mkristo ni mtu mwenye iko na maisha ya kipekee na Mungu. Ndio Ukristo.
Christians is the person who has special life with God.
Haleluya.
Amen.
Hapana Ukristo ya jina.
No name Christianity.
Mkristo ni kuwa kama vile Kristo, ni kuwa na maisha ya pekee wewe na Yesu.
A Christian is to be like a Christ, to have special life with Jesus.
Amen.
Kwenye wewe na Yesu munakamatana, ndio Ukristo.
You and Jesus, you are related. That's Christianity.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapaswa kuwa na uhusiano na undugu na urafiki na Mungu, ndio Ukristo.
You must be in relationship and friendship with God. That's Christianity.
Twende.
Kusudi uwe mwana wa Mungu,
In order to be a son of God,
Kusudi uwe mwana wa Mungu,
huna budi kuwa na uhusiano na Mungu.
in order
hauna budi kuwa na uhusiano.
you must become relationship to God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi mtoto yupi mwenye hana uhusiano na baba yake?
So whose child who's not have relationship with father?
Kwa sababu yule mtoto ana damu ya baba, kuna relation iko pale.
And that child has a blood of father.
Haleluya.
Amen.
Mtoto yako
Your child,
hata ni mtoto bandi,
even is a
haleluya,
gangster,
Amen.
hata anakunywa bangi mpaka analala barabara,
even smoke weeds and sleep in the street.
lakini ukisikia bamempiga bakamuumiza kusurasura, bakakwambia wewe baba utaumia.
But when you hear that they beat him and injure him, and they tell you the father, you're gonna feel hurt.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini utaumia?
Why are you gonna feel hurt?
Wewe na yeye kuna damu, kuna kitu kinawaunganisha.
Because you and him, there is a blood. There is something make you together.
Walikuwa wanatuambia eti wazungu hawakuwaki na vilema, akizala kilema wanakiua.
They told us, white people, they don't have a disabled. When they be disabled, they can kill him.
Ni kweli ni bongo?
That's right or wrong?
Bongo.
That's wrong. That's false.
Unajua kamata mtoto mwenyewe ulizala wewe, eh?
How can you take a child that you deliver?
Mtoto mwenyewe ulizala juu ni mlemavu, ukamchukua ukamuua.
Your own child, because he's disabled, take him and kill.
Mtu mwingine anaweza ua, wewe hawezi ua.
The other person can kill, but you can't.
Nawaambia haleluya, itatoka toka bima kamasi kamasi, lakini utakichunga chunga.
Amen. I'm telling you the truth. Amen. Even you'll be like a bleeding, bleeding, you're gonna keep it. You're gonna keep it.
Haleluya, si vile hakuna
Amen.
That's right.
ndugu yetu kana mtoto mwenyewe atokaki mnyumba kweli, eh?
So we have one brother here, the child is not even come out.
Ulisikia kwa hospitali mwambia muue,
So did the hospital tell him to kill him?
eh? Ole mwana wa hospitali bala yakauke mwana
The hospital tell him that to kill that child?
na hata wanaweza mwambia hawezi,
Even they can tell him he can't do that.
hata upatie yeye bulozi wa mwana wewe mwana amochoma achi hata muua, kwa sababu yeye na ule mtoto wana uhusiano, kuko relation ambayo iko pale ambayo ni ya damu.
Even give him witchcraft. Oh, sweet child, so you don't he know and kill him. Because him and that child, there's a relationship. There is a relation. The relation is only blood.
Wewe utasikia kinya wewe.
You're gonna be feel nasty.
Haleluya.
Amen.
Leo yani ulena bimemozeka miembe.
Look at that. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na yana na hao hao.
And then I was sitting even the same thing.
Hii wewe unatoka, lakini baba mama hawawezi fanya vile.
But the father, mother, they can't do that.
Kwa nini asifanye vile?
Why they can't do that?
Kuna uhusiano wa damu.
Their relationship of blood.
Mkristo ni mwenye iko na relation na Mungu.
Christian is the one who has a relationship with God. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mkristo ni mwenye kuna uhusiano.
Christian, the one who has a relationship with God.
Ndio maana ukimgusa unagusa baba yake, kwa sababu baba yake ni nani?
That's when you touch him, you touch his father. Because his father is God.
Ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ukilalamika njala, wa kwanza kukusikia ni baba yako.
When you feel hungry, the first to listen to is your father.
Muna uhusiano kwenye uko naenda, anakupatia ulinzi.
You are related. Wherever you go, he's giving you guard.
Muda muko na relation.
You have relation. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Twende ndugu.
Yeye hana budi kuwa ni baba yako
Ndiyo.
Is your father.
kusudi wewe upate kuwa mwana.
In Be son.
Na wana na binti zake tu ndio
And his only sons and daughters
Wanaookolewa.
wanaookolewa.
are saved.
Haya, na wenyewe wanakuwaka wanaokoka ni watoto wavulana na wasichana ya Mungu,
Amen. Those are saved, their children, daughters and sons of God only.
Amen. Amen.
Amen.
Sio wafuasi wa kanisa,
Not the members of the church,
haviko na wafuasi wa kanisa.
bali wana na binti.
but sons and daughters.
Haleluya! Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu wana uhusiano kwa damu,
That the Bible says, those who receive him, he made them sons of God, because they are related by blood.
na damu hiyo ni Roho
And that blood is the Holy Ghost.
Amen.
Amen.
Ndio.
Kuna kitu kimoja tu kitakachosababisha hilo,
There is only one thing that will produce that.
Ndio
hicho ni kuzaliwa upya.
That is newborn, new birth.
Kuzaliwa upya ndicho kitu pekee kitakachosababisha uhusiano na Mungu.
The new birth is the only thing that will produce relationship to God.
kitu pekee ambacho chafanya kuwepo na ushirika kati ya wewe na Mungu ni kuzaliwa mara ya pili.
The only thing will produce a relation you and God is newborn or born again.
Unapoamini, unatubu, unabatizwa mu mai ya mingi, wanataja jina la Yesu, uhusiano wa wewe na Mungu na
When you believe, you repent, you get baptized in a lot of water, and they call the name of Jesus. The relation with God is coming.
Haleluya!
Amen. That's right.
Hiyo ni kweli?
Ndiyo, ni kweli hiyo.
That's right. Amen.
Kusanyiko linasema amina.
Amen.
The church say amen.
Wana na binti.
Sons and daughters.
Ndipo jambo hili linapotukia, basi wanaume dot.
Then when it takes place, then they make daughter.
Hili hapa swali ninalotaka kuwaletea.
Here's the question I want to get to you.
Mtu huyu anasema, tunafanya nini basi baada ya kuzaliwa mara ya
The man says, what do we do then after we be born
Sasa
pili?
again?
nabii alikuwa anamuuliza maswali.
They ask prophet questions.
Sasa mtu anapozaliwa mara ya pili, vyenyewe vinafuata ni nini?
When you're born again, what else will be following after that?
What is next?
What is next step?
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nini inafuata baadaye, baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili?
What is next after that? After born again.
Kuzaliwa mara ya pili ni kugeuka.
Being born again is changing over.
Ile maisha yako ya zamani yanakuwa yamekufa.
Your old life will be dead.
Nini kinachofuata?
What else will be next?
Twende mbele.
Yes.
Wengi sana uniuliza swali hilo, nifanye nini basi ndugu Branham?
So many ask me that question. What should I do then, Brother Branham?
Ndio,
Kama
If
umezaliwa mara ya pili, asili yako yote imebadilishwa.
you are born again, your entire nature is changing.
Amina.
Amen. You are dead on things you are once brought.
Umekufa kwa mambo yale uliyoyawazia wakati mmoja.
unapokuwa unazaliwa mara ya pili, ile tabia zako za zamani, vile wenyewe ulikuwa unapenda, vyote vinakufa.
When you are born again, your previous behaviors, those things you like, they're all dead.
Amen.
Ule uhusiano wa wewe na Mungu unakuya, ndio utakuwa unalala.
And your relation you with God is starting.
Sasa unalala, unaona bamalaika wanakuya mndoto zako, tofauti ya bila hawezi viona.
Then you'll be sleeping, you are dreaming the angels, they are coming to your dream. Different of that, you can't see that.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Tawale mtu wakiona wela wene wesibeke ama mwana wa malaika wa Mungu namna keba kwaya havitakuwa watakuya wapi?
There's no witch can tell you that when you see the angel of God, and I want to sing on the choir. That's not going to happen. Where do they come from?
Yeye ataona
She could just see
kunyakuliwa kumetukia, amebakia.
the rapture is coming and he's left.
Ndio hivyo vyenye viko mlegasio.
That's not like that. That's in relation.
Haleluya!
Amen.
Analota
You can get a dream.
iko nakimbiza na watu
He's running with people.
biko wanauana.
They're killing.
Sasa ndio wenyewe viko myeye.
That's all inside of him.
Unapokuwa na uhusiano wa Mungu na wewe, umezaliwa mara ya pili, urafiki unakuya.
So if you have a relation with God, you are born again. Friendship is coming.
Haleluya!
Amen.
Baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, urafiki unakuya.
So after you get born again, the friendship is starting.
Sasa unasema ndugu Branham,
So now you say, Brother Branham,
twende.
Vema, unasema ndugu Branham, wakati nilipojiunga na kanisa nilipata hiyo.
well, you say, Brother Branham, when I joined church, I got that.
Wengi wanasema nilipojiunga na kanisa nilizaliwa mara ya pili, kwa sababu unaona kule kwa madhehebu na mafundisho kwamba mtu anapo tu kufuata ule utaratibu, wanambatiza, anampatiana makata meupe, amezaliwa mara ya pili.
The Lord said, when I joined the church, I born again. Because they denomination were the same. So where you just only follow the rules, they baptize him and give him the card, So you're born again.
Amejiunga na kanisa.
You join the church.
Basi si vile friends na walikuwa kuambia umezaliwa mara ya pili.
That's all. That's right, brother.
Si vile nilivyokuwa Mkatolika
That's right. So when I was a Catholic,
nilikuwa naona watoto kisha batizwa
so when the children, they get baptized,
walikuwa nakamata kitambara cha mweupe,
so they take white
cheupe cha kweli.
rag.
Nafikiri hii karatasi sio nyeupe sana,
So I think this paper is not white.
kitambara cha mweupe
That's a white piece of clothes.
ndio wanakuwa wanaenda kwa kila aliyebatizwa,
So when they go, so for each one of baptized, and they put on forehead, they put on the chest, and put on the chest, put on the chest.
wanaweka hapa kukifua kama hivi, anaweka kifua hapa, anaweka kwa huyu, anaweka kwa huyu, aseme mioyo ya hao watoto wote inakuwa mieupe kama hiki kitambara,
So that means like all the heart of these children, they are white like this piece of clothes. Oh my goodness.
na kila mama iko pale iko na mshumaa mpaka mwanga umewakia mtoto yake mmoyo.
And all the fathers, they are there, and here's a candle. And the candle, that the light go to the heart of the child.
Mafundisho wa bazoka bujojo ule wa kutafuna tafuna ambao unaisha utamu masekunde.
So that's the like a gum. Amen.
Hiyo hapana, hatusemei hiyo.
That's not right. You don't talk about that.
Haleluya!
Amen,
Amen.
Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili.
amen. To born again.
Twende ndugu.
Vema.
Well, then, when God said,
Basi wakati Mungu aliposema yeye Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele,
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Ndio.
angali anawaponya wagonjwa, angali anaonyesha ono.
He still heals the sick. He still shows vision.
Lakini ndugu Branham, kanisa langu
But, Brother Branham, my church, so they say they're born again.
Wewe unasema ulizaliwa mara ya pili, neno linasema hivi, wewe unasema hivi.
The Bible said it and they said this.
Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili.
That's not born again.
Sasa aliyezaliwa mara ya pili anakuwa anaitikia kila kyote kenye neno nasema kwa amina.
But one was born again, you have to reply to everything of the word, amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Wewe unasema ndugu Branham, kanisa yetu haikubali hivyo.
Say, brother, my church don't against that.
Hiyo haiko kuzaliwa mara ya pili.
That's no born again.
Hatusemi hiyo, twende ndugu.
You don't talk about that.
Sasa hujazaliwa mara ya pili.
Now, you're not born
Bado
Unaona?
again. See?
haujazaliwa mara ya pili.
Huwezi.
You can't be.
Huwezi kwa kuwa kama Mungu yeye yule, kama maisha yake yamo ndani yako, kama vile ulivyo katika maisha ya baba yako, na kama uzima wenyewe wa Mungu umo ndani yako, Roho yule yule aliyekuwamo katika Kristo
For if the very God, if his life is in you, like you are in the life of your father, and if the very life of God is in you, the very spirit that was in Christ is
Ndio.
yuko ndani yako.
in you.
Roho anawezaje kuishi katika Yesu Kristo na kuandika hili, halafu arudi ndani yako na kulikana hilo?
How can the Spirit live in Jesus Christ and write this, and then come back down in you and deny that?
Roho ambaye anakatalia kufanya kuzaliwa mara ya
Unaona?
See,
pili ni yule Roho wa Kristo ambaye yuko ndani yako.
it's the same Spirit of Christ which is inside you.
Sasa Yesu na neno ni kimoja.
But Jesus and the Word is the same.
Unazaliwa mara ya pili, utapingaje tena neno?
When you born again and you deny the word, that's no born again.
Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili.
Hawezi kufanya hivyo.
You can't do that.
Hauwezi kufanya hivyo kuzaliwa mara ya pili.
Hey.
Ataitika kila neno
He'll pursue
Mwenyewe
kwamba ni
every
amezaliwa mara ya pili
kweli.
word to be so.
ataitika kila neno kwamba ni kweli.
Amen.
Amen.
Kenye kanisa inafundisha utakatala, lakini kenye neno inasema ni kweli, wewe utasema ni kweli.
What the church or teach, you're going to refuse. But the word said, you're going to say it's right, it's true.
Halafu kama ukisema vema, mimi ni mfuasi mzuri wa kanisa,
Then, if you say, well, I'm a good member of the church.
Kama unasema mie niko mfuasi mzuri wa kanisa,
When you say, I'm a good member of the church,
hilo halina uhusiano wowote nalo.
that don't have anything to do with it.
kuwa mfuasi mzuri, kuko wafuasi wazuri.
They are good members.
Niko na rafiki yangu wa batemwe babie
I have my friend witness.
wazuri tena,
They are very, very good.
na kuko watu wengine wazuri hawaendaki hata kukanisa, na wengine wako Waislamu.
And there are some people that are so very good. They don't even go to church. And now they are Muslims.
Bafurahi wiko na fundi wao wa Muislamu.
So brothers, they have their
Ule fundi wenu wa magari
the mechanic
kani ni mzuri.
is good guy.
Dereva yuko anakupatia gari, fundi yuko anakupatia gari yake kwanza, uende nayo kazi.
So the mechanic give you his own car.
Tangu niko mwai Marekani sijamuona huyu.
I've never seen.
Wewe ni mbaya.
Ni wa mzuri, lakini hivyo havihusiani na kuzaliwa mara ya pili.
Is a bad person, is a good person. But that is not related anything with be born again.
Ni mzuri, iko mtu wa mzuri, amezaliwa mzuri,
Just only good person. You just born like that.
labda alizaliwa familia yao bazuri,
Maybe their family, they are all good people.
Amen.
lakini hii ni kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa na Mungu,
But that being born again is be born by God.
haina uhusiano na hii.
It's not related with that.
Ninawajua makafiri
I know them of the heathen.
Nabii anasema ninajua makafiri, manake wapagani.
The prophet said, I know they are the heathen.
huko chini Afrika.
Down in Africa.
Nabii anasema huko Afrika kwenye sisi tunatoka,
There in Africa, where we coming from?
Miongoni mwa ndugu.
subiri,
Amen.
sisi tuko Afrika
We are Africans.
na kuwaka na nafanyia watu maapplication pale,
So I do people applications.
namuuliza
I can ask,
uko mu black?
are you black?
Bo ile black.
No. No, I'm not a black.
Sasa
So if you say you're not black,
kama unasema uko mu black, manake uko mzungu.
that means you're white.
Bo ile mzungu.
No, I'm not white.
Sasa uko nani?
So who are you?
Uko mu black, acha ubishi.
You are black.
Haleluya.
Amen.
Tuko mu black.
We are all black.
Nabii anasema ninawajua makafiri bapagani huko chini Afrika, huko kwetu kule kwetu tunatoka.
The prophet said, so I know the heathen, the pagans, down in Africa, they are our homes.
Bako
They're
Miongoni mwa ndugu zangu weusi huko
among my dark brethren down there,
aha.
ninaona uadilifu wao wa hao watu
I found the moral of them people
ukiwa wa hali ya juu zaidi kuliko 90% ya Wamarekani.
higher than 90% of the American people.
Haleluya.
Amen.
Munisikilize sasa.
Listen to me.
Nabii anasema ninajua wa Afrika, nilienda eko,
The prophet said, I know the Africans. I went there.
nilikuta wana maadili ya mzuri ya kuishi na watu, asilimia 90 kwa mia
I find the morals of them 90%, 90%, 90%
kuzidi wazungu wa Marekani.
more than white people, Americans.
Yaani sie
That means we,
9 kwa mia ba Afrika kuishi vizuri biko na 90.
over 100 Africans to live in moral life, 90%.
Wazungu
White American people
kuishi ile uadilifu wa watu, ile mtu kuwa mtu kwa mia biko na 10.
living a moral, to be normal person, over 100, they have 10.
Haleluya.
Amen.
Ebo biko na 10 abo wazungu,
They have 10 over 100. White people, American.
sie tuko na 90.
We have 90%.
Wewe unaamini jirani yako anaweza kufa na wewe jirani usijue kama jirani ambeo alikuwa anauliza jirani yake,
So do you believe your neighbor can die? And you don't even know. So they asked our neighbor.
ule mama akamwambia, hii alifaka ni leo, alishaka kufa muda mrefu,
So he didn't see you. He dead long time ago.
nyumba na nyumba.
House in a house.
No.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Karibu kwetu vinaweza kuwa vinakuwaka
That can be in Africa? No.
nyumba na nyumba, ukose kuona hata jirani ametoka kuwasalimia hata jambo,
House in a house. You can't even see neighbor not say hi to you.
na huko namuona ni iko frere mzungu, unamsogelea labda na ile changamoto, uko naona mwenzako frere iko ni kama
And you see them, even his brother, white brother, you can go near him. You see your other brother just go away from you.
iko na kusikia boga.
So you see nervous. He feels nervous.
Iba frere wana wao no
So are they brother from me? Amen.
90 ba Afrika, ile uadilifu tu ya kuishi
90% of African moral life.
bo 10, yani bako chini sana.
Them just 10%. They are down, very, very down.
Gari ikiharibika pale hawezi mwambia mnisaidie kusukuma hapa, hey, call towing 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 towing.
So when a vehicle is destroyed, you can't tell them, hey, can you help me to push? Call towing, call towing, towing.
Ewa ambaye mnisaidie hata kusukuma hata kidogo.
Can you help me to push a little bit?
Frere alisimama kugazo, iko naita mtu kugazo, karibuni wamtumie maimbwa.
To the grass. They want to send dogs to him.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja hapa kwangu hapa alikuwa anapanda kate traka. Akakula, akakula, akakula. Nikamwambia si upande tu hapa ndio utazunguruka vile.
You can just only park from here, then you can turn.
Aseme hapana.
Say no.
Mapine ya gari yangu inaweza kugusa kugazo yako.
Oh, my tires can touch on your ground.
Gazo ni yangu. Hakuna mwingine atakufuata. Gazo ni yangu.
Nobody can follow you. It is my.
Pitisha. Alikatala.
Say no.
Hao ni watu gani?
Which kind of people are these?
Mko mnawaona jinsi walivyo.
Ndiyo.
You see how they are?
Ndiyo.
Ile ukifanya onye akushauri.
When you do something wrong, for to advise you,
Hawezi fanya vile.
he can't do that.
Hata anagonjwa unakatazwa kumwambia dawa.
Even is sick, you can't tell him medicine.
Sinikizi una hizo unavunjika.
That's you broken.
Niko na baba mwenye na dawa.
So I have somebody who is a medicine.
Utapaka mara mbili itaisha, atakuitia polisi.
Just only put on it and finish. You're going to call police on you.
Mungu mnawaona hao watu.
Do you see them? Amen.
Mwenye anasema hivi ni Mwafrika ni mzungu.
You don't understand who's saying that? Is African or white person?
Branham alikuwa Mwafrika, alikuwa mzungu.
Is Branham white or African?
Mzungu.
Is white.
Mzungu eh?
Ndiyo.
Yes.
Haya. Sukuma mbele, sukuma mbele tusikie.
Mbona katika baadhi ya makabila kule
Kule Afrika kule kwetu eh?
kama msichana hajaolewa mpaka amefikisha umri fulani
So if a young girl is not married till she's certain age, then in Africa, if a girl she stay home and go certain age, for example, 25 years old, 26, 27, 28,
Sikiliza, kule kwetu Afrika kama msichana angekala kwao akafikisha umri fulani, amefikisha 25, 26, 27, 28, hajaolewa kule kwetu kule,
she's not married yet, they are home,
ama anapokuwa na kimo fulani,
or
ndio
wala hakuna mtu amemchukua bado.
she's certain size and no one has taken her yet.
Anakuwa hajaolewa.
Nobody taken her yet.
Wanajua kuna kasoro.
They know there is something wrong. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule kwetu Afrika.
They in Africa.
Haleluya.
Amen.
Kule kwetu Afrika
They in Africa,
mtoto mwanamke akakuwa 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 anafikisha hii miaka hajaolewa,
a girl, raise up, raise up, raise up. Did she get until this age? She's not married yet.
mpaka ye ule ubinti unaanza isha, eh?
So until they are,
Hajaolewa.
she's not married yet.
Kila mtu alikuwa anajua kuna kasoro pale,
Everybody knows that there is something wrong.
labda ni mulozi,
Maybe. Maybe she's a witch.
mama yake mulozi, kuna kasoro.
Maybe her mom, she's a witch. There is something wrong.
Ndio maana ukiona mama familia iko na mabinti ambako wanaolewa, furaha ile hiyo familia hiyo, kuna kasoro,
So when a mom, a family, the young ladies, they're not married. Brother, my brother, there is something wrong to their family. Amen.
kuko mushkeli mwa hii familia.
There is something.
Na ukifuata sana sana bulozi ndio buko hapa.
When you follow that witchcraft, there as it is.
Babisi abose bala mboka tawale wikonjwa
Over they're still home. Nobody get married.
balikuwa nafanya haya sasa, akishafikisha hiyo miaka bila kuolewa.
What do they do after that? When they get that age, they cast them out.
Wanamfukuza.
They cast her out.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndio hao mnasikia mambaraka
They call a
ni watoto walikuwa wameshindikana kuchelewa kuolewa,
prostitute. They're children. So they get late to get married.
kazi yake kutu pale ni kuporomora poromora mamimba, poromora mimba, poromora mimba, poromora.
Just only take them. So only take out the pregnancy or take out abort pregnancy, abort pregnancy.
Ukimwangalia kuuso anaweza fanana kama mwenye kuona mandevu.
When you look at her face, so she look like she got braid.
Haleluya,
Shasi.
haleluya!
Amen.
Amen.
Na chunusi zenyewe haziishi. Haleluya!
Amen.
Kenye walikuwa nafanya shase.
So what they do? Take her out.
Amen.
Ndio maana kule kwetu mtoto mwanamke bakiwa wawili hivi, kuowesha mkubwa, mdogo hajaolewa,
That's what they are home. If a girl, if they are two, so to marry the older, Wait.
Msoshaza ngokonjwa.
Wait to your elder sister get married yet first.
Huyu akienda, huyo akabakia huyu.
So when the young go and the old remain, this business.
Hii biashara hii itashinga hii.
This business will grow.
Itakosa soko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haya, twende.
Anaondoa rangi ya kikabila na anaenda mjini,
She takes off royal and she goes to the city.
Na anaitwa Baraka huyo barabara.
She goes to the city.
ndipo anakuwa tu mwasi, na anapoolewa anachunguza ubikira wake.
Then she just becomes a renewed. And when she married, she tests for the
Haleluya.
Amen.
virginity.
Na Biblia inasema hawa ni makafiri ba Afrika.
The prophet said, they're African.
Mtoto kikawia kuolewa manake kuna kasoro,
If she's getting late to get married, that means there is something wrong.
na akiolewa, kabla hajaolewa
If she get married, so before she get married,
Amen.
balikuwa wanachunguza ubikira.
they test his virginity.
Nabii anasema hao ni makafiri, hao ni mila za mapagani.
The prophet said, those are heathen. That's right of pagans.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Uende sasa mubazungu
So go to the white people now.
benye abaolewe babinti yao benye bako tu kunyumba ni rundo,
So all ladies which are no marriage, they are lot of them.
banapanga manyumba yao bambalaka.
They just only bear children in their houses. They are prostitutes.
Mtoto mwanamke balikuwa bana
A young girl, they always test.
mpima bubikira kabla ya kwenda kuolewa.
They test her virginity before she's going to marry.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ikiwa hawakuwa wanamkuta kuwa bikira,
The Bible said, if they found her, she's no virgin.
mnasikia nyinyi watoto wanamke,
Do you listen, young ladies?
Kumbukumbu la Torati 22,
Kumbukumbu la Torati 22.
Deuteronomy 25,
22.
Subiri nikupatie 20 hadi 21.
20 to 21.
22, 20 kwa 22, Kumbukumbu la Torati. Lakini likiwa ni kweli lile neno,
But if the things be true,
Ikiwa kwamba wamemkuta huyo mtoto mwanamke hayuko bikira,
if they found her, that girl, she is no virgin,
hili la kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira,
and the token of virginity, if she's married and they found out she is no
ikiwa ameolewa wakamkuta hayuko bikira,
na wamtoe nje yule kijana
virgin, and be not
na
mlangoni,
found for that damsel,
wakamate yule kijana
mlangoni pa nyumba ya baba yake,
wamweke kumlango ya baba yake.
then they shall bring out the damsel to the door of the father's house,
na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake.
and the men of the city shall stone her with stones, that she die, because she hath wrongfully in Israel to play the whore in
Amen.
Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako.
her father's house. So shalt thou put evil away from among you.
Amina.
Ikiwa ameolewa bakakuta hayuko bikira,
When she's married, and they found out she's no virgin,
balikuwa nakamata huyo mtoto mwanamke
they took that girl,
banambeba kwao, kule kwao wanamkamata wanamweka kunyumba, banaita wazee, banaita bababa, kila mtu anakuya na lijiwe,
they take her to her house. At the house, they take her to the door of her house and call the elders. They call the fathers. Everybody come with a stone.
anapigwa majiwe mpaka anakufa, kwa kosa kwamba amefanya busharati akiwa mnyumba ya baba yake.
And stone her out until she's dead. For she's doing prostitute in the house of her father.
Na Mungu anasema ndivyo utakavyouondoa uovu,
And God said, that's how you're going to remove the devil.
kutoa uovu katika Israeli.
Take the devil among Israel.
Amen. Amen.
Sasa kule Afrika
Amen. They in Africa,
wapagani wenye hawajui neno,
the pagans or sinners, those that they don't know word.
mtoto yao mbele ya kuolewa
So before the church get married, they test her if she's virgin.
balikuwa wanamwangalia kama yuko bikira. Sasa leo nenda hao wameshaika wa Marekani,
So today, now you can go to the Americans.
mabikira wako wapi?
How many
Alafu tunapenda nyumba zikomale.
And we want the house to be great.
Itawezekana?
That will be happen.
Tena ndugu,
Ngoja nitafute mahali penyewe.
Yeah, kupima
wanamfukuza aondoke rangi ya kabila na aende mjini, ndipo anakuwa tu mwasi.
wanamfukuza.
Na anapoolewa atachunguzwa ubikira wake.
And when she married, she tested for her virginity.
Kama ule utaji mdogo wa ubikira umevunjwa,
If the little veil is broken,
Kama amevunja ubikira wake,
basi hana budi kusema ni nani aliyeuvunja.
then she has to tell who done it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nakumbuka ni jimwini mzee uramgala lwaga.
I remember.
Huyo kijana aliwahi kuharibisha binti,
So that guy, so she want to destroy a girl.
bakakaa vile. Siku moja wakampima mubikira kwa kunyumba, bakakuta haiko bikira.
When they refused, one day they test the lady if she's virgin. They found out she's not virgin.
Ni tendo limetendeka muda mrefu.
So is there the things was done long time ago.
Wakamwita, nani alifanya hivi?
They called the guy. Who did this?
Tutakupiga fimbo.
We're gonna flog you out.
Ali mzee.
Hey, she said somebody.
Mzee alishtukaga jioni, banambebea mwanamke
So the elder came,
yanga mkawe, kamata hivi yako,
take your wife.
kwa sababu ubikira ndio ndoa.
So because virginity, that's the marriage.
Haleluya!
Amen.
Mtoto mwanamke akiharibu ubikira yake anaharibu maisha yake.
The young girl, if they destroy his virginity, is making wrong his own life.
Haleluya!
Amen.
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 Nenda mwa Marekani hapo, biko wanavihubiri kumakanisa kubaacha hata uhuru anza kufanya ndoa bangali watoto wadogo.
Go to the Americans. They are preaching in the churches. The children, they can do whatever, even they're still young.
Ngoja niwaulize mfano, tuko kwenye Ukristo yao,
We are their Christianity.
mumeshaona wasichana wangapi wa wazungu wiko na mamimba?
Have you ever seen how many ladies or how many girls of white people they have pregnant?
Wachache sana.
Just few of them.
Mumeshaona bo wangapi na mamimba?
So how many of them you see they are pregnant?
Juu ya nini?
Why?
Na hii uzinzi iko hivi,
And all these prostitutes are.
hamjawahi kujiuliza pale?
So have you ever asked yourself,
Ni kwamba akishafikisha ile miaka 18 banaenda watunga mashindano ya kutokuzala,
is that when she got 18, they are going to get a shot to prevent pregnancy.
ndio wanaikala vile bila watoto, na wengine wanazeeka hawana watoto
They stay there with no children. And some they just get old with no children because of that shot.
juu ya ile mashindano. Ndio maana ukitembea tembea huko ili muone juu kule kwetu, kama malaya kungekuwa hivi, mamimba ingekuwa mingi, huyu iko na mimba, ule si vile.
So that's why when you walk around. So there, if you're proceeding like this, a lot of pregnancy.
Ndio.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kuko hatari ya watoto ambao tumeleta huku kuingia hii mitego.
It's terrible. So those children we are brought them here to go in this challenge.
Kuna watoto hawatazalaka huku.
There are some kids that won't be real children. Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Ndugu, tena tumalize.
Nao wanawaua wote wawili pamoja.
Be both killing.
Wamefanya nini baada ya kuwakuta wameharibisha ubikira? Bakamata ule kijana majiwe na yule mvulana majiwe.
So they take the guy, stone up, and the girl stone up.
Hivi kusinge kuwako na mauaji mengi Marekani kama hilo lingefanyika?
Wouldn't be there a lot of killing in America if that take place?
Kusanyiko linasema
Sema
The church said,
amina.
amen.
Amen, amen.
Na Biblia nasema kama hii ingetumiwa Marekani,
The prophet said, if like this, what could be working in America?
Amen.
watu ngapi wangekufa?
How many people must be killed? A lot of people. Amen.
Tusingekuwa na babiana bose bose uwa bose iko.
So we would have all guys, the boys, will be done.
Haleluya!
Amen.
Bukristo ya wazungu haijali ubikira wa watoto,
So Christianity of white people doesn't care about the virginity of kids.
biko anawafundisha kuanza kufanya tendo la ndoa bangali watoto.
They are teaching them doing sex even they're still young.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Mtoto yuko naenda kwa mganga, akasema Niko nasikia kiuno kinaniumauma.
So the child go to the doctor. And say, I feel my back pain is paining.
Ulikuwa mganga akamwambia, ulishafanya tendo la ndoa?
Oh, did you do sex?
Aseme bado.
I said, no.
Ah, ndio maana.
Oh, maybe that's why.
Ndio maana. Ndio maana uko na umama mgongo.
That's why. That's why you feel back pain.
Usikie mahubiri ya daktari.
Listen now, the doctor said.
Anawatumbukiza uzinzi na wangali wadogo.
She is taking them to get, and they're still young.
Kweli kabisa.
Mama tena kaona bana bosa ni miao.
Said, all these kids, they'll be all right.
Wenyewe waliowesha.
So they're married.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
You see?
Unaona? Halafu ati mnawaita makafiri?
Then you call them heathens.
Mnaita Waafrika makafiri.
And you call Africans heathens.
Lo, jamani.
Oh my.
Wanaweza kuja kuwafundisha watu
They can come teach people.
Wanaweza kuya kufundisha hawa wazungu.
Hey, that call
wanaojiita wenyewe wafuasi wa kanisa.
Hawa wenyewe wanajiita Wakristo.
themselves church members.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mila ya Kibembe tu.
Just only a culture, Bembe culture, can teach this how to be
Mila ya Kibembe inaweza kufundisha hawa kuwa Wakristo.
Amen.
Mila tu ya Kibembe.
Christians. Only Kibembe culture.
Nasema bongo kweli?
Am I lying?
Eh?
Kweli kabisa.
Mila tu ya Kibembe inaweza kuwafundisha hawa kuwa Wakristo.
Just only Bembe culture can teach them how to become Christians.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
That's right.
Amen.
Lakini watu wanafika huku wanaanza kuchukua mila zao, ndio inaonekana ndio mzuri, ijapokuwa ni vitu potofu.
But people that are getting here, they start getting American cultures as to be great. So even there's dangerous things, the prophet said, Africa, they come from Africa, come and preach here.
Nabii alisema Waafrika watatoka Afrika kuja kuwahubiri huku.
Amen.
Amen.
Jinsi ya kuishi maisha safi, hiyo ni kweli.
How to live clean.
Hiyo tuna uwezo kuwafundisha kwa vivre.
That's right. We can teach them how to live.
Kamwe.
Subiri kwanza. Ndio maana ukiona mmoja wetu akikufa,
Amen.
Only one of us dead.
magari natonda maelfu, bazungu kuna shangaa, huyu amekufa, alikuwa rais, alikuwa mbunge,
Cars. All the white people thinking, this is the, he was the president or he was the governor or whatever.
mtu hapa.
Only that person.
Bora wanataka kuzika watu tatu nne.
They're going to finish us only three people, two people.
Haleluya. Wakiona barabara inaziba na Waafrika wanashangala na wanasema tuna uwezo kuwafundisha.
It's all the road is full of Africans. They're excited. The prophet said we can teach them how to live.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuko na uwezo wa kuwafundisha hawa watu,
We have the right to teach them.
Amen.
yaani wako chini sana.
Because they're still low, low, low down.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe kisi uko jeune kiana vile, uko na ujuzi mwingi wa kufundisha wale kijana wa mzungu,
That you're still young, you have knowledge to teach them about the white
Kabisa.
uko wa hali ya juu,
people. You are the higher, higher, higher place.
uko hai. Mimi pale kwa niambia kusema, tungetaka tupate sawa vile watu sawa vile wewe sawa 10.
That's what Pastor told me. We only got people like you, like 10 of them.
Asa mie kama 10.
I like 10.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Hapana kuwaiga.
Don't act like them.
Waige nyie. Nyie ndio mko super kuwazidi.
They have to act like you. Because you are super more than them.
Amen.
Baba anavala kapitula, wewe unavala kikwembe.
They're wearing short, but you wear dress.
Na kikuona unasikia, you are smart.
When they see you, they say, oh, you're smart.
No, you know always.
Yes. Yes.
That's how they say.
Hallelujah.
Amen.
Uko smart.
You're smart.
Kweli kabisa.
I love your dress.
I like your dress. Napenda gauni yako.
Asa napenda kazi yako.
I love your dress.
Tena kesho unapiga ingine.
And tomorrow you wear the same thing.
Amen.
Lakini angalia.
But when you teach them, they wear dress even though you wear pants.
Unapowafundisha wewe unavala patana, yeye tena unavala patana. Wanasema sasa kumbe tuko sawa sawa na hawa watu.
Say, oh, so we are the same.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Amen.
Twende.
Kamwe hatukupata kisa kimoja cha magonjwa ya zinaa kwenye ziara yote ya Afrika Kusini.
Never found one case of venereal in the world tribe through South Africa.
Anasema katika ziara waliyofanya Afrika Kusini hawakupata hata kesi moja ya magonjwa ya zinaa.
They didn't see any case. The venereal case.
Hawana kitu kama hicho.
Hawana hivyo.
They don't wear such a thing.
Haleluya.
Amen.
Bado anakuwa anajiheshimia.
People, they're taking themselves.
Mtu anaishi na bibi yake umoja mpaka kisha anazeeka.
You live with only one wife till you get old.
Amen.
Unaona Waafrika
It's African.
Amen. Kweli kabisa.
wakimachio gani
Only one wife.
Amen.
wangwe babotanake bana yomi na mtoba watoto 16.
Until they get like 16 children. 16 children.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na huku
And here, It's just only 4 kids.
How many kids?
How many kids? Watoto wangapi?
5.
Watano.
Mzungu anaweka mikono kukichwa.
What, like, put,
Unamrudisha swali.
so you ask a question.
Uko na wangapi wewe?
How many kids do you have?
Sina.
I don't have any.
Anaanza masababu.
It's just reasons, giving reasons.
Oh, watoto wa mingi, gharama mingi.
Oh, you know, a lot of kids. There's a lot of,
Naambia achana kutudanganya.
don't lie.
Food stamp iko.
You got food stamp.
Amen.
Food stamp iko.
You got food stamp.
Amen.
Ye bongo yenu we.
A lot of lying.
Niko na mwaya pale.
I am there.
Kabambe mwenye anahusika na usalama.
Big in front.
Anaolewa hana mtoto hata huyu.
She's married, but she don't have a kid.
Na mpaka kisha itazeeka.
Until she gonna get old.
Vile.
Like that.
Lakini wewe uko na wakwako.
But you have yours.
Uko na tuta nao barabara.
You walk with them on the road.
Watoto kama mnane wote.
Like 8 children.
Mzungu anasimama.
And the white people too.
Anasimama damu anakauka, yeye hana nino.
They stand up. Doesn't have anybody.
Wewe jaloux yao.
Anyone.
How many do you have?
Uko na wangapi?
Jaloux.
Just only jealous. Amen.
Ah.
Amen. Amen.
Wanapenda imbwa
They like dogs more than people.
kuzidi watu. Alele imbwa iko anaweka kinywa karibu ya nani?
That's only
Ya gari.
and the dog.
Ule ubebe mtoto ngari.
You have to take your kid or your child in the car.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende mbele, twende.
Haya basi, unaona
Haya basi.
You see?
ni njia zetu wenyewe zilizo chafu kama wazungu.
It's just our own dirty, filthy ways as white people.
Hiyo ni kweli, tulimwacha Mungu.
That's right. God
Amen.
Ah, nabii anasema wazungu alishakaacha Mungu muda mrefu.
got away from God. The white people, they left God a long time ago.
Amen.
Mungu ashakamwacha.
They left God a long time ago.
Hauwezi kuwakemea.
You can't blame them.
Ukihubiri kwa wazungu unawaambia kiungwana.
When you preach to the white people, you are telling them that just like friendly.
Hawezi sema mwache dhambi.
You can stop sin. No.
Unawanyanyasa.
You are taking right from them.
Unyanyasaji.
That's all right.
Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you. God bless you as well. Amen, amen.
Haleluya.
Mm.
Lazima tuwafundishe.
We have to teach them.
Lazima tuwafundishe Ukristo.
We must teach them Christianity.
Bako wapagani.
They're still sinners and pagans.
Unapokuwa kijana, fundisha ule kijana mwenzako.
When you still youth, teach your friend.
Haleluya.
Amen.
Mfundishe kama Yesu yuko hai.
Teach him Jesus is alive.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama tuimbe wimbo.
We will stand up and we will sing a song.
Wimbo wa 92, Tenzi za Rohoni. Nataka nimjue Yesu pendo lake, wokovu wake.
Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana Yesu.
nashukuru kwa maneno yako ya mchana wa leo.
Amen, amen, amen.
Tuko katika nchi za wazungu
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo Bwana Yesu.
ambao tunazungukwa na mila zao na mapungufu yao na madhaifu yao na maanguko yao.
Amen.
Tunaona watu wakiigaiga tabia zao na mitindo yao ya maisha, kumbe wako katika maanguko mazito sana.
Mm.
Amen.
Utulinde tusiwaige
Amen.
kwa staili zao za kuishi.
Amen.
Mm.
Baba, utupatie maisha mazuri.
Kabisa.
Wanasema mila zetu zinazidi Ukristo yao.
Amen, amen.
Tuwe nuru kwao, tuwafundishe kwamba mtu wa Mungu anapaswa kuishi hivi.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Bariki wote waliosikia haya.
Mm.
Tunazungukwa na mashahidi wengi.
Amen.
Kumbuka nao vijana wanaokwenda kwa masomo, kwa kweli waepushie hizo pepo za wale marafiki wao wa wazungu ambao wana tabia za kuchafu za imbwa. Baba, wakumbuke huko wanakokwenda kila siku, waweze kuiga mfano wa Ukristo. Bariki nasi tunaotumika nao kila siku,
Mm.
Amen.
tupatie maisha ya Ukristo, kuweza kuwafundisha Ukristo.
Amen.
Amen, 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 amen.
Nakushukuru Baba, utaambatana pamoja nasi katika kutoka nyumbani.
Amen, amen.
Roho wako tutangulie katika yote, katika jina la Yesu, amen.
Ndiyo Yesu. Amen.
Ondoka na amani ya Bwana.